Watoto wangu wasifanye hivi. So sisi tulikuwa tunaambiwa msiwahi enda kanisa, msiwahi mfanye kitu ingine, msome, nimeruhusu mambo ingine mnaweza fanya, lakini kanisa a hawa wanabishana hivi tena hey, hey, hey. Na ikashindwa nashindwa, kwani na nini na unajua wanasema hey, hey. Sasa nashindwa utaenda jehanamu na utachomeka, utasaga meno, utaumia, utalia milele na milele. Nikamwambia kisirani nyinyi bure kabisa. Nikaenda kama nimeshika mori, nimekasirika, sema hawa watu ni wajinga sana. Oh, nani ameienda na akarudi? Nilihubiriwa ukijiua utaenda jehanamu, ndio maana sikujiua.
So unatafuta kitu yenye inaweza
Nikienda kwa ndovu wananitoroka, naambia kwenda, nyinyi mnatoroka, mnaenda wapi? Na mnajifanyanga hapo ati nawaongelesha, wanaenda kabisa.
Like unataka wakumalize.
Eh, nataka waniue sasa, isiwe mimi ndio nimejiua. Sololai nano olchore lai aisiritoreye anyor mamai ajo Olaitoriani Yesu maorore nanu aikata.
There you go. Ala, Sasa unajua mpenzi mtazamaji, karibu sana.
Hey.
Oh, nishasahau kutoa hivi vitu ambavyo niko navyo hapa na mgeni anikumbushi, lakini ni vizuri ndivyo tukaweze kuonana moja kwa moja mimi na wewe. Of course, Kamiti is my name. And let me tell you, mara hii we have an incredible testimony kwako wewe ambaye ni mpenzi wa makala haya Uhalisia. Unapokumbuka, kwa sababu unajua tayari umemuona mgeni ambaye niko naye. Kuna wakati ambapo tumekuwa naye katika kipindi cha Raushwa na akatueleza vile ambavyo God came through for him after he got born again, akakutana na a lot of opposition, lakini Mungu akamsaidia mpaka akafika pale ambapo amefika. Now, kipindi hiki kinakujia kutoka katika mbuga ya wanyamapori ya Masai Mara, Masai Mara National Reserve exactly. Na huku tumeona wanyama wa kila aina, kuna simba, kuna nini, lakini sasa haya, sitaki ikae kama kana kwamba ni matangazo, lakini hapo ukija tu utaona wanyama wa kila aina. Na kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka Keekorok Lodge Masai Mara, a beautiful lodge here. Ukija pia, na nimesema hivyo kwa sababu pia wameturuhusu kuweza kukuletea kipindi hiki cha Uhalisia kutoka maeneo ya kwao, na niko naye mtumishi wa Mungu Reverend JM Ole Sena. And the reason is why tumekuwa naye kwa mara nyingine ni kwa sababu last time wakati ambapo alikuja katika kipindi cha Raushwa, kuna watazamaji wengi sana ambao walisema ya kwamba wangetaka kumuona katika makala hayo Uhalisia kwa sababu they felt ya kwamba that testimony was very powerful. Tukasema why not, and that is why we are bringing you this testimony right here. Kama umemkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, haijalishi nani ambaye anakuunga mkono ama nani ambaye anakupinga, lakini God being on your side, you are the majority. Hapo utasikia sauti za kila aina, maanake pia kuna nature, tuko kwa nature. Kwa hivyo utasikia cricket, utasikia viboko wako upande huu wa nyuma, sijui kama tutaweza, utawaona na mambo yatakuwa ni shwari kabisa. Mtumishi wa Mungu, here we are and we thank the Lord ya kwamba mtazamaji aliinsist lazima tuwe nawe katika makala ya Uhalisia.
Yes, sir. Amen.
So ukaokoka, mambo yakakuendea vingine.
Kweli. Yo huyo mimi nimeokoka, nimebatizwa, jazwa Roho, mambo ikaenda, ikaanza bwana.
Hey. Ehe.
Kapata opposition sasa kutoka kwetu nyumbani, baba wa mama wengine, maanake mama yangu tu ndiye alikuwa ananisupport, lakini si kuwa mahali ambapo hapo yeye alikuwa mbali na baba na mahali nilikuwa sasa ni wamama wa kambo, mpaka walinitesa sana.
Ehe.
Kila mtu aligeuka, lakini mama yangu siku ile nilitoroka sasa nikaenda kwake, alinisupport na si kwa sababu anajua Yesu ama anampenda Yesu. Anasema kitu moja anapendea kanisa, inamkataza mtu akule tumbaku kwa sababu ya hali, inamkataza mtu pombe. So mtoto wangu huyo, enda, si ya, kwa sababu anajua Yesu. So yeye tu ndiye alinisupport na ndiye alinipatia nini ya kutoroka niende kwa anko zangu. Wamaasai wanaamini laana, ile laana kwamba baba anaweza kakulaani na ukafa leo leo, akisema leo hii jua ikienda kutua usikue na utakufa tu, idha umwe na nyoka, sijui ni kama ni belief ama ni nini.
usikue,
So alijaribu hizo zikakataa kufanya kazi. Kajaribu ya mkuki, yani mpaka sasa manake yeye kwetu kulikuwa kunatolewa ile amri ya kwamba kwa boma hii nisiwahi pata hii na hii, watoto wangu wasifanye hivi. So sisi tulikuwa tunaambiwa msiwahi enda kanisa, msiwahi mfanye kitu ingine, msome, nimeruhusu mambo ingine mnaweza fanya, lakini kanisa a. So mimi nikuja nikavunja hiyo sheria. Ndio hiyo mimi nimeokoka, na nilikwambia vile niliokoka ni kwamba nilienda kwa soko kapata wajamaa wanahubiri na kafikiria wanapigana. So hiyo ndio Yesu alini attract nayo.
Kwa sababu hukuwahi sikia.
Nikashindwa sasa hawa wanabishana hivi tena hey, hey, na ikashindwa.
Yes.
Na alafu kuna watu tu wako hapo, wanakaa tu wanaangalia. Nikasema mbona wanashabikia tu, si wa basi wafanye hawa wapigane hii vita iishe, ama wawatenganishe.
Sasa hivi wewe ni kijana wakati huo.
Mimi ni kijana barabara, ndio nimetoka Morani tu. Mimi nilienda shule kama nimechelewa nikatoka mapema, lakini saa hiyo sikuwa nimetoka. Sasa nimeokoka, kabla sijaokoka bado tu niko, lakini nimetoka kwanza nikaenda kuwa Morani mwezi moja, nikaresign pia hiyo.
Yes.
Nikatoka nikaachana na hii tabia tu ya kutembea na kukula nyama tu na kuimba tu hii hey, hey. Nikaona hii ni kupoteza muda, nikarudi tena shule.
Sasa ndio umepata ni kama wanapigana, wanabishana hawa wanaume wazima.
Wanabishana. Nashindwa kwani na nini, na unajua wanasema hey, hey. Sasa nashindwa na watu tu wanakaa, wazee kwa wamama wamekaa tu kusikiza, nafikiria wanatukanana. Sasa hata wewe nini nini. Nashindwa si wapatanisha ama basi watenganishe. Hapo ndio nilipokaribia nikasikia kuna huyu Yesu na anakupenda na ukimwamini kule mbinguni kuna maisha ya milele, utafurahi milele na milele na milele na milele. Na ukikataa anakuwa na translate, utaenda jehanamu na utachomeka, utasaga meno, utaumia, utalia milele na milele.
Yeah.
Nikamwambia kisirani nyinyi bure kabisa. Nikaenda kama nimeshika mori, nimekasirika. Sema hawa watu ni wajinga sana. Oh, nani ameienda na akarudi? Na ninajijas na hawa watu wengine wanakaa tu hapo kusikiza hawa. Nikaenda kama nimekasirika.
Yaani wewe unaona ni upuzi.
Wapi? Sasa hiyo ndio Mungu alikuja baadaye, hiyo kitu ikaanza kureplay, ikaanza ni usiku ya manane, saa 8 usingizi imepotea, imefinya button, usingizi imeenda, na mimi ndio huyo naanza kufikiria na kasikia hiyo sauti, nasema hakuna. Lakini sauti ingine inaniambia na ikiwa iko. So nikaona ai, ni heri nikuwe pande ile ya Yesu. Hapo ndio niliamka nikwambia kwamba nilienda kanisani, sijui sijaienda kanisani maisha yangu yote. Ndio nilienda baadaye nikaokoka. Nilikuwa nafikiria wameniroga, maana ile nyimbo walikuwa wakiimba kitu inaniangukia hapa, nywele nasikia kama inasimama, machozi inatoka yenyewe, makamasi yote. Ninasema hawa watu kwani wameniroga, hii kanisa kwani imenifanya nini? Baadaye nainua mkono nasema mimi nataka kuwa kanisa, sijui hata kuokoka, nataka Yesu basi akikuja, kama atakuja, nikuwe mahali mzuri. Nikaombewa hapo hapo, maisha yangu ikabadilika, nikaanza sasa kufuatafuata, kukuakua, naenda semina, baadaye nikabatizwa, basi nikajazwa Roho. Hapo ndio shida ikaingia sasa. Familia sasa, baba akawa kisirani kabisa, sijui kama ni shetani ama ni Mungu alimuingia. Unajua saa ingine tunasema tu shetani, lakini unaona Saul, Daudi angekuwa mfalme kama Saul hakuingiwa na hiyo roho ya kumfukuza ndiye aweze kutimiza ile kusudi la Mungu.
Ishindwe.
So baba yangu yeye aliingiwa na kinya imeingia, ndio mimi ni sasa nianze sasa ku experience Mungu ile yangu ya personal, si ya kuimbiwa.
At a personal level.
Yes, with a personal inaitwa aje?
Yes. Level.
With a personal hata personal.
At a personal level.
Oh, thanks.
Yes.
So ndio hiyo Mungu nimeomba, nimetafuta watu, najaribu kuongelesha, hakuna. Ikaenda ikakuwa ya vita ya nini, anataka kuniua na mkuki, na mimi niko tayari kwenda mbinguni. Nikatoka na kabibilia Gideon, akasema ai, huyo atanana kuniua, oi, ako na bunduki, hawezi toka mtu apigane na mtu na hii kitu ndiyo ako nayo, ai, hiyo ikaisha. So baadaye aliuangana, nikashikwa, nilikwambia kashikwa. Sasa nilitoroka askari, tulikuwa tunatembea tu, Nikaomba kimoyomoyo, nikaambia Mungu, mimi kama sina imani kama ya Petro, mimi sitaamini kama nitatoka. Nikiwekwa hapo sitatoka. So ndio nijue huko, maana hata sina uhakika kama hii maneno ni ya kweli. Nisaidie hapa, nitoroke hawa, nitoke hapa. Nikishatoka kwa hapa, yani umeniepusha, nimetoka, sijashikwa, sitawekwa ndani. Mimi nitakuaishia milele na nitajua huko. Na akanisaidia nikahepa. Katembea kilomita mingi nikitoroka, nikienda mahali mama yangu ako. Nafikiri kilomita karibu 200 ama ya. Kutoka huko hiyo hiyo mguu sina chochote. Kaenda ndiye ananipatia fare ya kutoroka kwenda kwa mango zangu. Kwenda huko nimebadilisha hadithi sasa, si ninatoroka. Kwa sababu hata pia hawa hawajui mambo ya Yesu, hawajui mambo ya kanisa. Nikuwa nimemaliza shule, ni kazi sasa natafuta.
Unawaambia hivyo?
Nikaingia hapo, hasa jamii wako sawa, hata nimenunua masukari kidogo. Sasa nimekuja kuwatembelea, natafuta kazi, nimemaliza shule, masomo, sasa ni kazi. Hiyo ni mzuri. So wacha tuangalie angalie, tuone, tuongeleshe wengine, tukutafutie kazi kwa hizi kambi za wazungu sasa. Maana nisaidie ya Masai Mara. Wakati sasa ninatafutiwa kazi, huyo mmoja wao akaenda Narok. Na baba alisema mimi nimechukuliwa mbinguni kwa sababu walinitafuta hapo. Saa ile walienda kugutuka,
Wakaona ile siku walikuwa wamekushikisha ile siku, yeah.
Sijui waligutuka saa ngapi usiku pamoja na wao. Akasema hapo ndio, na alikuja aje? Hapo ndio aliwekwa. Kuna kitu ya upotofu huyo kijana amepokea. Hii kanisa hii amepotea. So baadaye alikuja na akaniambia, oh, ulisema ulimaliza shule eh. Saa hiyo wengine wote wameketi. Nimeitwa tu. Nikaenda tu na furaha, nimemaliza shule. Nikafikiria ni kazi imepatikana. Tulikuwa na baba yako leo.
Na ameniambia.
Na ile kuna njia ya kusema baba yako yenye si mzuri.
Kwa Kimasai sasa.
Kiboita duo minyi. Yani tulikuwa na baba yako. Hey, nilistuka. So shida iko hapa. Tumejua ni nini imekuleta hapa. Na hata sisi hatuwezi support. Na huyo mzee kwa heshima yetu hana shida na wewe. Ako tu na shida na hii tabia mpya. Hii tamaduni mpya umechukua. Kwa sababu tukiangalia ukoo wetu, ukoo ya hawa, kwa hiyo familia yenu na kwa hii yetu, hakuna mtu unaweza kuwa unafuata lineage yake, hakuna. So kwa nini wewe unataka kwenda astray? Kwa nini wewe unataka kupotea peke yako? Hatuna shida. Kwa hivyo leo tumekuita kwa hii mkutano, si unaona hao watu wote wako, uamue ukatae hiyo mambo ya Yesu na ukane hiyo mambo ya kanisa na uachane nayo na useme utaachana nayo na tukusaidie na tukupeleke na uendelee na masomo. Ama utoke leo huyo Yesu unasema Yesu aenda akulishe, aenda akupeleke shule, aenda akushughulikie, kwa sababu hatuwezi tukakuweka hapa. So nilikubali Yesu, lakini ilikuwa uchungu na ilikuwa ngumu.
Yeah, a hard decision.
Hey! Juu nilikuwa nashindwa na nikikataa saa hii juu naona imeumana sasa, una option na hujui utaenda wapi, hujui utafanya nini. Nilipoamua Yesu, kaambiwa basi toka hapa na hatutaki kukuona kwa hii area. Oh, uzuri walikuwa wanaishi kwa ile manyata ile kubwa.
Yes.
Oh, kuna watu wa rika yangu, mimi nikaanza ngumbaru kwanza ya kuwafundisha kwa sababu hawajasoma. Wafundisha la le li la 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 le Kiswahili. 1 2 3. Ni ngumu sana kusomesha watu wakubwa.
Yeah.
Na hapo nakula chakula, tunakula nao, tunalala nao. Hey, mpaka ikapigwa barasa ya kijiji mzima hiyo area. Akasema huyu ni kuharibika kwao. Hayuko na sisi, sisi tumemtenga, kwa hivyo atawapoteza hawa. Msio la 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 le li lolu. Anasema hiyo la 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 anawapoteza, atawaambukiza. Ikaambiwa marufuku kuonekana kwa hii kijiji. Sasa nitaenda wapi? So hiyo ndio maana nilijipata sasa ni sina chakula, sina kitu, sina mahali, sijui nitaenda wapi, na sina chochote, sina shilingi.
So the only option
So nilijua kuna survival, maana tukichunga ng'ombe kuna hizo matunda mwitu. So nikaanza tu nikikula, nikikula. Saa ingine naingia usiku nalala katikati ya ng'ombe. Yaani ndio upate joto. Kaambiwa marufuku sasa hapa, hatutaki kukuona.
Kuonekana hapa tutakumaliza wewe.
Kakaa msituni na naomba nikufe. Saa ingine najiondoka naenda kwa nyati nasema waniue juu nilihubiriwa ukijiua utaenda jehanamu. Ndio maana sikujiua.
So unatafuta kitu yenye inaweza
Nikienda kwa ndovu wananitoroka. Naambia kwenda, nyinyi mnatoroka mnaenda wapi? Na mnajifanyanga hapo ati nawaongelesha wanaenda kabisa.
Like unataka wakumalize?
Nataka waniue sasa isiwe mimi ndio nimejiua.
Naona huu ushuhuda vile ambavyo unaendelea itabidi tuketi ndivyo we. So eti sasa una approach nyati, ndovu, unataka wakuue kwa sababu mateso yamekuwa ni mengi zaidi.
Unataka kufa sasa, uende mbinguni, hii mateso iishe. Sasa so kuna wakati nimekaa tu nimesoma hiyo kagidioni yangu, najua nimechafuka, nimekuwa hata pia nikienda pia nikijaribu kwenda kutafuta kazi.
Yeah.
Lakini nikiingia kwa lodges kama hizi ama nini hizi, wanaona mwenda wazimu, nafukuzwa kwa gate huko.
Manake uogi ufanye nini?
Sasa naoga na nini? Nguo nilikuwa naoga na naosha na changarawe hii ya mto. At least natoa uchafu. Baadaye ilianza kuraruka raruka. So nilikaa siku moja nikasema, wacha nifunge niombe. Kwa ufunuo ya kwamba Yesu alikufa siku tatu. So mimi wacha nikufe kwa hii shida siku tatu alafu nifufuke nifufuke katika hali nyingine.
Ukiwa katika We.
Ndio ni maana nikaenda nikatafuta kwanza, kuna mti iko na matunda matamu mzuri tulikuwa tunakula. Nikaona hii siku ya tatu itakuwa imeiva vizuri sana. Hiyo ndio nitafungua nayo. Kidogo siku ya kwanza nikatoboa, siku ya pili siwezi kula chochote, niko mahali lakini niko weak, ninaomba. Siku ya pili ilipoisha kabisa, siku ya tatu sikutoboa.
Au ni viboko anatoa hiyo sauti ama nini?
Ndio hawa, ndio hawa, utawaona hapa.
Oh, ndo hawa. Mtazamaji anawaona kumbe.
So
Asishangae ni nini ambacho kinaendelea.
So nilipofika hapo siku ya tatu nilisikia njaa, nilihisi njaa. Kwanza baridi ilininyanyasa usiku. Hai, nikasema hapana, hapana, sitatoboa hivi. Hata hii maombi si kama hiyo yote nimeomba, Mungu kama hata sikia hiyo kae. Ndio maana nikaamka, niko goigoi kabisa, yani niko weak, very very weak. Naenda kwenda kutafuta hizo matunda. Kukaribia nikasikia nyani wale baboons. Nikasahau nilikuwa weak. Nikaanza kukasa mwendo. Wacha nihakikishe wasifike. Kumbe ndio waliamkia. Hiyo ndio ilikuwa kiamsha kinywa chao. Wakakaliza apata chini iko red. Hapo ndio niliwafukuza na baadaye nikapata kasi. Yaani niliwafukuza mpaka park. Sasa nikaona, wacha niingie kwa hii kambi
nione kama
nitapata tu kasi. Nijaribu tu. Nilipoingia gate hakukuwa na mtu. Mtu mwenye alikuwa hapo security alienda haja. Kwa hiyo nikaingia mpaka ndani. Uzuri mahali unafika kwanza ni entrance, hii ni hii dining hall. Mtu wa kwanza kuona ako peke yake anakula asubuhi ni manager wa hiyo camp, but sikujua ni manager. Nikaenda nikajiintroduce, kaambia nampenda Yesu, nimeokoka, naitwa Jonathan Ole Sena, yeye nimeokoka, nampenda Yesu, natafuta kazi. Alikuwa macho nne, akaniangalia kutoka juu chini, tunaenda na yeye, tunaenda na yeye. Waiter akafika mwenye alikuwa anamserve. Kuja na maji moto, akamwambia leta huyu, letea huyu kikombe akunywe chai. Yeye keti pale, nikaketi. Nikaona ile kikombe ilikuwa ndogo. Kaomba kimoyomoyo, nikapewa. Baadaye ule naye vile aliniona, akakuja na kikombe kubwa ya plastic. Maisha yangu ikabadilika kutoka hapo.
So alikupea kazi?
Nikapata kazi ya kufyeka nyasi, nilikuwa nimeshare na wewe wakati wa Rausho.
Yes.
Na baadaye maisha yangu ikabadilika. Nikapata kazi, ndio hiyo nikaendelea, jamii tukarejeana, tukaelewana na baba tena, tukaelewana na wote. Akapenda wokovu, hata alikuwa ananiita wakati mwingine kuja peleka hawa watu kanisa. Yeye anafikiria kuna vile unaweza peleka na ufanye vile wafanye vile wao ulijifanya. But sasa haikuwa hivyo. Lakini yeye ndio alikuwa anasema mimi tu ndio mnibakishe. Lakini hawa watu wengine wako na mapepo, peleka hawa waende wasaidiwe.
Chukua.
So kuja baadaye nikaenda Nairobi.
Nilienda kusoma, kuna vile nilifanyiwa. Hapo ndio nilipata sasa maisha ingine ilianza Nairobi.
Ya Nairobi.
Maanake hapa nilikuwa na challenge.
Mhm.
Hakukuwa na wokovu, hakukuwa na watu wameokoka. In fact nilikuwa naambiwa, wa huyu, unaona huyu alikuwa pastor. Unaona huyu alikuwa mzee wa kanisa.
Mm.
Hapa Mara hakuna kuokoka. Na hakuna kanisa na hakuna siku mnafanya siku, kila siku mko duty.
Mhm.
Na wengi wanakunywa. Na wengi kuna nini saa ile kuna migration, kuna ukahaba, wana migrate pia.
Wakati wa Wild Beast. Mhm.
Kazi inakuwa nyingi, wanakuwa wengi. So niliomba, maana nilikuwa na survive na kipindi ya Neno Litaendelea na zingine, na mpaka matangazo ya vifo ya KBC wakati huo.
Mm.
Hiyo tu ndio ilikuwa station peke yake. Na saa ingine hata mahubiri ikienda, inaenda na upepo, inapotea, alafu inakuja tena.
Mm.
Nasikia inaenda alafu inaletwa tena. Wakati nilienda Nairobi, nilipata chance mzuri ya kukua kiroho. Nikakuwa nahudhuria Morning Glory, lunch hour, evening service kila siku karibu. Kuna seminar haingenipita, conference yoyote haingenipita, mkutano yoyote, niko na njaa. Nakumbuka kuna wakati, maana mimi sikujua kukaa. Ile kanisa ya kwanza ile nilikuwa nacheza karingaringa mimi mwenyewe, naimbisha, nahubiri, nafanya kila kitu. Sisi ndio tulikuwa tunabeba zile speakers hapa, tunatoa.
Yeah.
Mimi ndio nilikuwa pia mtu wa wiring. Ni ile hahuja, unakumbuka? Na ile tuwaya tu nini.
Mhm. Mhm.
Hapo nilikuwa napigwa shock, mimi sikujua hii wire, unakata, kata, unasikia nilikuwa nafanya kazi by the way.
Naigo hey, ehe, ehe.
So wakati nili move kwenda ile kanisa kubwa, hakuna nafasi, hata ushuhudii, hata ufanye nini.
Yes.
Ai, nikaambia mimi siwezi. Nikajaribu kwaya, nikaambiwa unaimba sauti gani?
Mhm.
Nikasema sauti ya Mungu, kwani sauti ni gani?
Mhm.
Si ni ile ya Mungu.
Mhm.
Tafuta, ukijua sauti yako ni gani, ukuje utuambie.
Tuambie.
Praise, nikaambiwa tafute key, bado sijaipata hiyo key.
Mhm.
Nikaingia ushering. Tulikuwa tunazungusha ile kikapu ya sadaka. Lakini kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya,
Kiuchumi.
shati ilikuwa ina smile nikismile.
Mhm.
Baadaye nilipata habari mchungaji alisema toeni huyu Masai kwa sababu ni maskini sana, anaweza tumia hiyo chance kuwa anachukua pesa ya sadaka. Na ni rafiki yangu mwenye aliniweka hapo ndiye ananiambia, unajua mtumishi, tumeambiwa na pastor wewe utoke tu. Unajua hawa watu hawakujui. Nikasikia mbaya. Siku moja tena nikafanya hivi, nikaenda kwa mkubwa wa ushering, nikaambia si wacha basi niingie kwa mlango at least nikaribishe watu. Hivyo hivyo. Na hii, unajua hii shati yangu ninaosha usiku, ninakausha, kauka nikufae.
Ndivyo unavaa. Naitwa kauka nikuvae.
Na unajua nimepelekea fundi amegeuza pande hiyo tena imecheka, sasa hakuna nini. Naambiwa wewe tafuta nguo nyingine.
Hakuna. Yeah.
Siku moja nikiingia hapo na kukaribisha na smile ya shati na yangu. So siku moja bwana nimekaribisha, alafu tulikuwa tunaimba nimetembea kote kote, nimekaribisha jamii moja, ninaenda kuwaonyesha mahali wanaketi, mimi mwenyewe muziki imenibeba.
Kote.
Nimetembea kweli, hakuna Mungu kama Mungu wangu. Hey! Naonyesha. Sasa huyo mama ananiangalia hivi, naona analia. Alafu baadaye nimerudi, naona tu anageuka hivi analia. Nikashindwa, kwani ama nilimkanyanga ama nilifanya nini? Nikaanza kuogopa. Baadaye altar call ikaitwa, yeye akaokoka. Na alipoombewa akasema kuna kitu. Yeye alikuwa anaenda na ni mke wa assistant minister by then kwa serikali ya hayati Arap Moi.
What? Mzee Moi. Akasemaje?
Akasema nilikuwa naenda kujiua. Mimi nilikuwa naenda kujiua.
Mhm.
Sasa nilikuwa ni alafu huyu binti wangu ndiye akaniambia si twende kanisa leo. Nikasema wacha niwapatie muda yao ya mwisho vizuri ndio hata wasigutuke. Nilipoingia hapo ule Maasai, maana nilikuwa na hizi vitu tunakaa tu Maasai.
Wanajua ndio.
Ule Maasai niliona vile ana raha na vile ako hali yake vile iko.
Nilitamani Mungu wake. Yaani anafurahi hivyo, nilipata haja ya kuishi. Hata ndio maana nimeokoka. Na ndio hizi dawa nilikuwa naenda kukunywa.
Mungu wangu.
Na nimeokoka sasa. Watu wakafurahi. Hey. Baadaye jioni hiyo hiyo pastor akasema nitolewe hapo. Kwa nini? Nitatumia hiyo chance kuombaomba watu pesa kwa sababu ya hali yangu. Ule rafiki yangu akaniambia, niliudhika sana. Na baadaye ndio mimi hapa nikaamua hiyo church ilikuwa imewekwa zile vitu tunaitwa slabs.
Yeah.
So nilikuwa nakesha siku ya Tuesday na siku ya Saturday. Mimi niliacha, kulikuwa na kesha, lakini nikaanza kwenda zangu. Nakesha nikiosha na kufagia na kumwagia maji. Ibada ya Wednesday iko cool, iko neat. Ibada ya Sunday nafanya Friday, Saturday yote hiyo kazi usiku nikiomba, ikakuwa neat. Chairman wa development akaingiwa tena na kitu yenye imemuingia. Siku moja akatangaza akasema, hey, Mungu aliniongelesha. Kuna watu wanafanyanga kazi ya hii kanisa. Sijui kama mmenotice. Imekuwa neat, imekuwa safi, imekuwa inapangwa kila kitu. Mungu amenipatia mzigo, hawa watu ni wabariki. Kuna message wao, wasimame
Kasimama.
kwa jina la Yesu. Na si kufanya chochote, lakini wale wamekuwa kufanya hii kazi msimame tu. Si mimi, hakuna mtu amewapatia, inaweza kuwa ni siri yenu, lakini nawaomba kwa jina la Yesu msimame tu. Akasimama mimi siku hiyo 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 nikatolewa tena, ikatengenezwa kikundi inaitwa Sanctuary Keepers na nikatolewa nje. Sasa nilikuwa nashindwa, Mungu, kwani hutaki mimi nikutumikie? Baada ya hii yote bado tu nitaki. Shule nimeacha,
Like, yeah.
kila kitu. Finally here I am. By the way,
Look at this church.
angalia hii kazi. Na bado unajua hapa hatujaanza. Hata hii kazi unaona hapa Kamiti, zile Mungu ametupatia, zile maono tuko nayo, tumeshatoka hapa zamani. Hii tulikuwa tumeona tukiwa chini ya mti kama hatuna hata hatua moja ya ardhi. Lakini saa hii tumetoka hapa, tunaona mbali.
Kwa hivyo hey.
Hii ni kanisa ya teens ama Sunday school, wale wadogo baadaye.
So ukiangalia matendo yote haya ambayo Mungu amefanya katika maisha yako after you went through such a very bad experience, lakini ilikuwa ni ya kukushape na kukumold.
Tena
Huwa unaambia Mungu nini?
zaidi ninamshukuru Mungu, amenipatia jamii kubwa ulimwengu, sijui ni town gani sina ndugu, yani rafiki ambao nje ya nchi.
Umetembea nje ya nchi.
Europa nimetembea nchi kama 9 Europe, na nikienda saa hii hata invitation ziko mingi. Afrika nchi 9 pia. Na nikienda nakuwa nyumbani, yani napokelewa na hisi niko nyumbani. Kile ninaweza sema tu, usife moyo, na Mungu anajua mwanzo ya kitu kabla, mwisho wa kitu kabla ya mwanzo. Kuna mambo mengi Mungu amekupangia, ana mpango, alali, asinzii. Kwa hivyo yeye anajua ni nini itakuchekesha kesho. Hata kama unalia, anaona kicheko chako cha kesho. Kesho, kesho anajua unacheka. Ni kama mama saa ile anapika, alafu mtoto ako na njaa, ile anaona kama hataishiba, lakini nataka chakula, na anajua tu chakula iko karibu, na saa hii atasima tu, ataanza kucheka, atashiba.
Wow.
So Mungu anajua si mwisho yako hiyo, kuna ile Mungu ametengeneza.
Yeah. Amen. Amen. Glory to the Lamb of God.
Amen.
Wow, mimi sina lingine la kuongeza mpenzi mtazamaji, kwa sababu it was a special request kwa mtazamaji ambaye alitazama makala ya uhalisia ya Raushwa, samahani, na akasema pia angetaka yule ambaye huwa anafuatilia zaidi makala pia ya uhalisia apate kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mchungaji JM Ole Sena, vile ambavyo Mungu ametembea naye, the kind of opposition alikutana nayo, matatizo hata kifedha, and finally waliokuwa wanampinga zaidi kwa sababu ya kuokoka, akiwemo na baba yake, wakasema kwa sababu umeamua kumtumikia huyo Mungu, mtumikie. Mpaka baba anasema hata wengine ukitaka kuwachukua wapeleke huko pia wakapokea huyo Yesu ni sawa. Like God will fight for you. Usione hapa labda unapitia changamoto za kifedha, kifamilia, a lot seems to be going south.
Simply because ulimpokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Let me tell you, there is a reward. Na kama vile ambavyo tumeelezwa ni kwamba Mungu anaona kicheko chako kesho, hata kama ni kulia unalia siku ya leo. Kamiti is my name, kutoka hapa Keekorok Lodge, Masai Mara, a very, very beautiful place. Kwa heri. Hey, Pastor. There's God in heaven. Let's go.